Jambo na karibu tena mtazamaji wa The World News katika kipindi hiki cha ulimwengu wa siasa. Na wakati tunaelekea tena Washington ambapo Mrepublican Lindsey Graham anamtishia rais wa Urusi Vladimir Putin akisema mipango ya rais wa Marekani Donald Trump ni kumpiga bwana Vladimir Putin. Rais wa Marekani Donald Trump atampiga mwenzake wa Urusi Vladimir Putin na kuziadhibu nchi zinazoagiza mafuta ya Urusi. Seneta wa chama cha Republican Lindsey Graham ametishia akimtishia rais wa Urusi bwana Putin. Katika mahojiano na Fox News, Graham amedai kwamba ikiwa Trump amerejea madarakani, mataifa kama China, India na Brazil yanaweza kukabiliwa na ushuru wa 100% kwa kumsaidia rais wa Urusi Vladimir Putin. Hata hivyo, amesema Trump amekuwa mkali kwa Iran na kuonya kwamba hatua kama hiyo itachukuliwa dhidi ya Urusi na kuongeza zamu ya Putin inakuja. Amesema kwamba kama alivyofanya kwa Iran, zamu ya Urusi inakuja. Rais wa Marekani hawezi kumwacha Putin aendelee kufanya mashambulizi nchini Ukraine. Maoni hayo yanakuja wiki chache baada ya Trump kutoa makataa ya siku 50 kwa Moscow kufikia makubaliano juu ya Ukraine. Ikiwa dirisha hilo litafungwa bila makubaliano, rais huyo ametishia kutoza ushuru wa 100% kwa mauzo yote ya mafuta ya Urusi. Matamshi ya Graham yanaweza kuashiria jinsi utekelezaji utakavyotekelezwa. Graham hapo awali alianzisha sheria ya kutoza ushuru wa 500% kwa nchi zinazofanya biashara na Urusi, ingawa iliahirishwa. Mahojiano yake ya hivi punde yanapendekeza kwamba vipengele vya mswada huo vinaweza kutumika kama mwongozo wa sera ya baadaye ya Donald Trump. Historia ndefu ya kukuza vita na matumizi ya ulinzi. Bwana Graham ambaye amethibitisha kwamba ameunga mkono mara kwa mara mtazamo mkali kuelekea nchi ambazo Marekani inaziona kuwa pinzani, aliunga mkono kila uingiliaji mkubwa wa kijeshi wa Marekani katika miongo miwili iliyopita, ikiwa ni pamoja na uvamizi wa Iraq na Afghanistan, kampeni iliyoongozwa na NATO nchini Libya na operesheni nchini Syria. Pia ameidhinisha vikali misaada ya kijeshi ya Marekani kwa Ukraine na Israel na amepongeza mashambulizi ya Marekani dhidi ya mali za Iran. Akiwa mjumbe wa muda mrefu wa kamati kuu ya Senate, kazi, huduma na kivita na mahakama, Graham amekuwa na ushawishi mkubwa juu ya matumizi ya silaha za Marekani, vifurushi vya msaada wa kijeshi na sera za kigeni katika kuingilia kati. Kulingana na Open Secret, Graham amepokea zaidi ya dola 55,000 kutoka Boeing tangu mwaka